Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza wizara kwa kazi nzuri inazofanya pamoja na mambo madogo madogo yanayoendelea kutokea, lakini hizo ndizo changamoto lazima ukabiliane nazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia kuhusiana na swala la umeme. Jana kuna mchangiaji nilimsikia anazungumza kuhusu substation ya Geita. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tulimuona hata mtendaji mkuu wa TANESCO Bwana Maharage kwenye vyombo vya habari anatangaza kufunga mkataba na GGM ambayo tunategemea kupata karibu bilioni 5 kwa mwezi, na utekelezaji wake ulitakiwa uwe umekamilika mwezi wa 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mshauri waziri, kuwanyang'anya biashara ya mafuta ya exemption GGM sio kazi ndogo. Na ubovu mwingine, serikali ukishajitangaza kwenye TV hamna ufuatiliaji. Mjaribu kufuatilia kule GGM, hakuna kitu kinaendelea, ndo kwanza wako kwenye manunuzi, na wakati ujenzi wa substation ulitakiwa umekamilika mwezi wa 12, kama leo ni mwezi wa 6, ndo kwanza wanaanza manunuzi. Maana yake kuna miaka miwili ijayo. Tunajua sisi tunaoishi pale kwamba wanatumia zaidi mafuta ya karibia milioni 3 na kitu lita kwa mwezi. Sio kazi ndogo, na kuna dili za watu pale. Sio kazi ndogo, ni lazima TANESCO muwe na mkakati mzuri. Na maana ya kujenga ile substation ya Geita ilikuwa ni pamoja kulilenga lile soko la mgodi mkubwa wa GGM. Sasa naona kama tuna mizaha mizaha ambayo na imani wenzetu ndo wanatumia kama nafasi. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Waziri, fanya ufuatiliaji uone wamefikia wapi, usiache usikae kuletewa tu taarifa za makaratasi. Naamini hazitakusaidia, na sisi wengine tulioko kule tunaona hali sio nzuri. Swala la pili, Mwenyekiti, mimi kwenye jimbo langu nimepata kituo ofisi ya TANESCO ambayo meneja wetu pale anaenda mpaka kilomita 100 mpaka kilomita 90 kwenda kutoa huduma. Tulikuwa hatuna gari, anatumia pikipiki tena bodaboda. Hapo amebeba viatu vya kukwea kwenye nguzo, amebeba na vifaa vya kwenda kutengenezea. Nilivyozungumza humu, mmetuletea gari ambayo kiukweli ni kama dharau. Bora angebaki tu kwenye bodaboda. Gari inasukuma kilomita 1 ndo inawaka. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, mimi ni mjumbe wako wa kamati, najua mipango ulionayo. Toka akiwa Waziri Karemani mnasema mna magari 100, yamefikia wapi? Au yamekuja yameenda wapi? Huko mjini watu wanavitendea kazi. Sehemu ambazo umepeleka huduma vijijini, pelekeni magari ili watu waweze kufurahia huduma ya TANESCO vizuri pale wanapokuwa wamepata matatizo. Swala tatu, mwenyekiti, nazungumza kwenye swala la mafuta. Mwenyekiti, swala la mafuta nilizungumza hapa. Tunaishukuru serikali imechukua hatua kupunguza, kuweka ile bilioni 100 imepunguza. Lakini imepunguza wapi Mheshimiwa Mwenyekiti? Mimi naiona tu kwenye karatasi mpaka leo. Yaani imepunguza kwa mletaji, imepunguza kwa watu wa Dar es Salaam. Mimi ninayetoka Anzera vijijini na wabunge wenzangu, mafuta ya vituo vyetu alimaarufu madumu, bado bei ni ile ile. Bado bei ni ile ile na imeongezeka sehemu zingine. Sasa Mheshimiwa Waziri, mtusaidie, maana tukitoa ushauri saa nyingine huwa hamtusikii. Tunawaeleza kila siku, legezeni masharti ya vituo vya vijijini ili watu wakafungue vituo. Unawekaje sharti kituo cha kijijini kinachouza lita 200 unaweka masharti sawa na kituo cha Kariakoo kinauza lita 15,000? Kwa hiyo utakapokuwa umelegeza masharti, ni kuhakikishie kwamba madumu kule yatapungua na bei zitakuwa zinafuata utaratibu, kwa sababu watu watakuwa na reserve ya kutosha. Kwa hiyo nikushauri, narudia kushauri, na kwenye kamati nimezungumza, ni vizuri tukabadilika. Mwaka wa pili tunazungumza karibia watatu, tulegeze masharti ya kituo cha mafuta cha kijijini kisifanane na vituo vya mjini. Swala tatu, Mheshimiwa Waziri, kuhusiana na swala la biashara, kwenye hili naungana na Profesa Muhongo. Unajua biashara, Mheshimiwa Mwenyekiti, inataka vitu vingi sana, sio tu degree. Kuipeleka TPDC kwenda kufanya biashara ya mafuta, na kwa pia ukweli mimi naungana na Muhongo, hatutafika popote, ni swala la muda tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na kampuni inaitwa Copec, iliingia kwenye hizi biashara, ilienda wapi? Ilikufa. Sasa hivi tumeibuka tena na Tan Oil, tunasema ni shirika, kampuni tanzu, lakini bosi ni huyo huyo Mataragio, na hii inawapa labda mwaka mmoja tu na yenyewe mnapotea. Biashara ya mafuta ina akili nyingi mheshimiwa. Kwa mfano, Watu kama kina Moili na wengine wenye vituo vya mafuta wanawakopesha wateja wakauza kwenye madumu waleta. Haya, huko kwenye Tani Oil unamkopeshaje mteja? Inaweza ikaharibika tu pampu ya kutengeneza kwa 15,000 20,000. Unaanza procurement siku tatu mpaka mafuta atakupandia bei. Kwa hiyo niombe sana, mimi nakubaliana na Muhongo, TPDC ibaki kwenye kazi yake ya taaluma hiyo ya kutafuta mafuta na kutafuta gesi. Kwenye biashara tuachie private sector. Mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Waziri, hii pesa kwa mfano ungempa private sector akafanya na huu mtaji, baada ya miezi 6 tungekuwa na faida kubwa sana. Lakini leo pamoja na kwamba ni kampuni ya serikali, na kuhakikishia Mheshimiwa Waziri, huko tuendako bado tuko bungeni, kuna mzinga ambao najua tu utakuja, wala sio muda mrefu tutakuja kujadili tena huko. Tuziache private sector zifanye kazi ya biashara, sisi tufanye kazi ya taaluma kuwaonyesha watu wafanye kama walivyosomea. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mafuta ninataka kumuuliza waziri na wataalamu wake. Mimi ni mfanyabiashara, kama sifanyi biashara ya mafuta, lakini na biashara zingine zinaattach na mafuta. Katika hii biashara ya kushusha bei jana tarehe 1, nataka mnipe majibu kwenye wind up. Aliyepata faida ni mwagizaji au muuzaji? Kwa sababu kuna watu wana vituo huko vijijini wamefumaniwa na lita 20,000 jana, na wao wameshazinunua keshi, na hizi pesa tunakopa benki kwa 22%. Amekuta na labda na lita 100,000 200,000, bei imeshuka, hakuna utaratibu wa kuwaritania hela zao. Sasa hiyo hasara inabebwa na nani? Na kwa sababu mlikuwa mnafanya tathmini ya kupandisha mafuta kushusha mafuta tarehe 1, mlifanya utafiti kwa Watanzania ambao wana vituo huko mijini na vijijini kwamba tutakaposhusha watakula hasara gani? Kama ni hapana, lazima tukae chini tuangalie tumewatia umaskini watu wetu hawa wanaouza vituo vya vijijini na mikoani, kwa sababu pengine hatukufanya utafiti mzuri. Na haya ndiyo mambo ambayo bado ninasema Mheshimiwa Waziri, tuiache TPDC ifanye kazi ya taaluma. Hii kazi ya biashara tuachie private sector. Hizi mamoto, Mheshimiwa Waziri, wewe bado ni wa kwetu, tutakuja ukaa tena na wewe bajeti ijayo. Bahati nzuri watu wengine kompyuta inawezekana hawatunzi vizuri. Vile vipaumbele vyako ulivyovigawa jana, usubiri mwakani vinakuja kukusurubu tena humu ndani. Na kueleza ukweli, kwa sababu watu wametunza zile, wanakusubiria mwakani. Tunajua ni bajeti yako ya kwanza hii ya mkakati wako, lakini mwakani tunakung'ang'ania, tuko na wewe tu Mheshimiwa Waziri. Lingine Mheshimiwa Waziri, sisi mkoa wa Geita tumepata bahati mbaya sana. Tumepata mkandarasi ambayo wenzetu tayari miradi inaendelea, akaonekana hana uwezo. Tumepata mwingine. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hakuna siasa nzuri Tanzania kwa wanasiasa kama umeme. Tukuombe hawa wakandarasi uwasimamie vizuri. Na Mheshimiwa Waziri, imetosha muda wa kukaa ofisini wa mipango, miaka umemaliza karibia miezi 6, zunguka. Watanzania tunataka kukuona huko kwenye nguzo huko, tunakueleza nguzo zinaanguka, unaona. Tukizungumza nguzo zinatengenezwa ni fupi, unaona. Zunguka, usiletewe makaratasi. Mimi nakukaribisha sana kwenye mkoa wangu wa Geita, lakini na jimbo langu uje uone na hayo matatizo nayokuambia. Tuna ofisi lakini bado watu wakitaka kwenda kulipa labda bili au nini, wanatakiwa watembee kilomita 57 na ofisi ya TANESCO iko pale. Tunashindwa nini? Gharama ya kufunga mfumo na kufanya zile correction kule na kuwahudumia watu. Tatizo liko wapi Mheshimiwa Waziri? Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, haya matatizo yako kila mahala kwa wabunge ambako vimepelekwa vituo vidogo, bado mtu anaona bango ofisi ya TANESCO, lakini naambiwa tembea kilomita 100 kwenda kulipia bili au kutatuliwa tatizo la kimsingi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, uwe makini na uzunguke kwa ajili ya kuona matatizo.